Kazi wanayo, mie sipigi ngenga, pesa ninayo.
E bana, baada ya Harmonize kuonekana kuwa trending kwenye YouTube, mameneja wa Diamond Platnumz wameweza kuonekana kukerwa na hichi kitu. Tunamzungumzia Sallam SK. Tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa yupo trending kwenye YouTube na anafanya vizuri sana na yuko namba 2 na nyimbo yake Wife, lakini pia namba 1 yuko yeye pamoja na Nandy, nyimbo ambayo ameweza kushirikishwa na Nandy. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukakisema ni kizuri sana, na hii inaonyesha kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anasumbua sana kwa sasa, anafanya vizuri sana East Africa, na kiukweli tunaona kitu ambacho amekuwa akituletea kila siku, nyimbo kali na albamu yake inazidi kufanya vizuri sana. Sasa baada ya Harmonize kuendelea kukaa trending kwa sasa, na tunaona kuna wiki moja hapo imepita Harmonize pamoja na Nandy wako trending, lakini pia baada ya kuachia nyimbo yake pamoja na Jide Mkongo huyu ambaye anafanya vizuri sana, pia na yenyewe imeingia trending na iko namba 2. So kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea, na kama nilivyokuambia kwamba mmoja kati ya manager wa Diamond Platnumz ameonekana kuona hiki kitu, na kama unakumbuka way back watu walikuwa wanazungumza na kusema kwamba huenda Harmonize akaja kumpiku Diamond Platnumz, na wengi wanaamini hivyo kwamba Harmonize anafanya kazi kwa bidii kwa sababu ipo siku moja atakuja kuwa top on the top kuliko Diamond Platnumz, na wengine wanasema kwamba hiyo haiwezi kutokea. Sijui una maoni gani kutokana na hiki. Sasa Sallam SK ameweza kuonyesha kuona hii kitu ambayo imekuwa ikiendelea, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa kimya sana kwa kipindi kirefu na hatujaona nyimbo yoyote akiweza kuifanya zaidi ya ile ambayo ilikuwa ni ya kushirikishana ya karantini ambayo waliweza kufanya crew nzima ya Wasafi. Sallam SK ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ikatoa comments nyingi sana kuhusiana na maono ambayo watu wamekuwa wakiyaona sasa kwa Harmonize, na hii imeonyesha hofu kubwa sana, na watu wameamini kabisa kwamba WCB wamekuwa wakimuogopa sana Harmonize kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Just imagine kila nyimbo ambayo amekuwa akiitoa Harmonize inaingia trending, inafanya vizuri sana. Nyimbo ambazo ameweza kuzitoa zote tatu ambazo aliweza kuziachia, ikiwemo Never Give Up, ikiwemo Wife ya Lady Jaydee pamoja na yeye, zote zimeingia trending kwenye YouTube. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi ambacho kinaonekana kwamba saizi Harmonize ameweza kuteka mashabiki wengi sana. Sasa turudi kwenye kile ambacho ameweza kukisema manager wa Diamond Platnumz Sallam SK. Amesema kwamba anaomba mashabiki waweze kwenda kwenye peji ya Instagram ya Diamond Platnumz na wamwambie kwamba aweze kumalizia nyimbo ambayo hajaimalizia, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye ana nyimbo nyingi sana na anaweza akatoa nyimbo yoyote kwa wakati wowote. So baada ya kuona hii kitu amekuwa kubwa sana, yani kwa Harmonize kutrend kwenye YouTube, na nikufahamishe tu kwamba kwa wewe ambaye haufahamu maana ya kutrend kwenye YouTube, ikiwa unafanikiwa kutrend kwenye YouTube namba 1, namba 2 au unakuwa top 10 kwenye trending za YouTube, inamaanisha kwamba unaangaliwa sehemu mbalimbali. Yani kila mmoja ambaye anaingia YouTube ana hiyo access ya kuweza kukuona wewe, kwa sababu video yako inakuwa popular na inaonekana kwa watu wengi zaidi, kwa sababu tunaona Harmonize ameweza kufanikiwa hiko kitu na ni kikubwa zaidi, na kinaweza kuonyesha kabisa kwamba mashabiki ambao anaweza kuwapata ni wengi zaidi. Sasa Sallam SK baada ya kuiandika hii caption ya kwamba anawaomba mashabiki waweze kumwambia Diamond Platnumz amalizie kazi ambayo hajaimalizia, comments zimekuwa nyingi sana, na hapo ndo nikagundua kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimwangalia Harmonize, mashabiki wengi sana wa upande wa pili wamekuwa wakimwangalia Harmonize kwa kile ambacho amekuwa akifanya, ile hali tunafahamu kwamba yeye tayari alishazungumza mambo mengi kuhusiana na mahusiano yake pamoja na lebo ya WCB. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea ni kwamba watu wanatoa comment za kwamba kuna watu wanapiga kelele, tunaona Harmonize anasumbua sana, so fanya kama hivi Diamond Platnumz anaachia kitu ili aweze kumnyamazisha Harmonize. Lakini tunaona ni moja kati ya vitu ambavyo vimezidi kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia wewe unaona kitu gani? Ni kwamba Harmonize anaweza akaja akamfunika Diamond Platnumz kwa takwimu ambazo hizi zinaonekana, lakini pia nikusogezee tu hii kubwa ambayo imekuwa ni kubwa sana kwa Diamond Platnumz baada ya kufikisha stream nyingi sana zaidi ya milioni 30 kwenye nyimbo yake ya Jeje. Yani hizi tunazungumzia ni jumla ya stream zote kwenye platform zote, nyimbo yake imeweza kufanya vizuri sana. Sasa huu ushindani ambao umeendelea kuwepo umezidi kuwaumiza mashabiki wengi sana, na wengine wamekuwa wakimlinganisha Diamond na Harmonize, lakini wengine wanaona kabisa kwamba Harmonize hawezi kumfikia Diamond Platnumz, lakini wengine wanasema kwamba Simba mwenda pole ndio mla nyama, kwa sababu tunaona nyimbo za Harmonize zimekuwa zikienda taratibu kufikisha viewers milioni 1 imekuwa sometimes.
Sometimes anachukua siku kadhaa ndo anafikisha viewers milioni 1 na vitu kama hivyo, lakini kwa Diamond tunaona kwake ni kawaida, ndani ya masaa kadhaa tu anakuwaga ameshatimiza viewers milioni 1. Lakini kwa hili ambalo limetokea limewapa picha kubwa sana mashabiki wa Harmonize na kusema kwamba Diamond Platnumz pamoja na mameneja wake wanakuwa wanamhofia sana Harmonize kwa kile ambacho amekuwa akifanya, na hii inatokana na kwamba Diamond Platnumz amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana, hajaachia nyimbo ambayo huenda inaweza ikawa inaumiza sana, na wanasema kwamba Diamond Platnumz akikaa kimya sana, akija kuachia kitu kinanuka sehemu kubwa sana, na watu wengi wanakipokea kwa ukubwa zaidi, ingawa kuna asilimia kubwa sana za Diamond Platnumz kuonekana kwamba anachukiwa na mashabiki, lakini hawa ambao wanamchukia ndio hawa hao ambao wanampenda. Nataka uniambie kitu ambacho kimetokea. Ni kweli Harmonize anaogopwa na WCB, mameneja wa Diamond Platnumz, baada ya caption hii kuweza kuandikwa kwenye platform ya Instagram ya mmoja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK? Dondosha comment yako hapo chini uniambie, lakini pia kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kusubscribe ili kuendelea kupata update zote. Kikubwa ni kwamba mpaka saizi Harmonize yuko trending pamoja na Nandy, lakini pia yeye pamoja na Lady Jaydee ambaye amekuwa akifanya vizuri sana wapo trending. Kwa hiyo trending imebebwa na Harmonize na amekuwa akizungumzwa sana. Tumemwona hata H Baba ameweza kumpongeza na kusema kwamba watu wamenuna huku, wanahangaika huku na huku, wanatafuta trending, lakini kwa Harmonize imekuwa kawaida sana. So unaweza ukaniambia kwenye section ya comment tukaenda sawa, lakini kama nilivyokuambia, ukibaki na sisi kwa kusubscribe utakuwa mjanja wa kwanza wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera, Da Crucial. Of course, unakuwa unaelewa kile kitu ambacho kinafanya mimi ning'ae. Kuna mtu ambaye anakuwa amesimama nyuma ya kamera. Eh bana, shout out.